Yani leo hii trip imenichukua over 1 hour kufika hapa.
Sasa ukiamka mapema, anza kuamka 6
Kitu inanichukua 30 minutes, 35. Ayayayaya. Unajua ukianza kuniambia I'm a morning glory kind of a person. Ukianza kuniambia niamke 6, nani anasema si kuamka 6?
morning morning.
It's only that ukiamka 6 kuna vitu nyingi unaweza fanya in the morning.
Hata tutauliza. Uko ndani ya Radio Jambo, unasema na Anitah Reay. Kama kawaida, ikiwa Wednesday kwenye awamu yetu ya pili tuko na Gertrude Mungai. Na leo nataka ujiintroduce topic mwenyewe. Mr. Kilawama, jiintroduce topic yako mwenyewe.
Hebu ngoja. Hebu nisomee, nilikutumia Anita.
Kuna mwanamke alikuwa anasema yeye anaogopa Mombasa Raha sana.
Ehe.
Ikifika usiku bwanake anaanza kuogopa, anasema bwanangu nikijua nakuja natetemeka, nashindwa nakuja nyumbani kufanya nini. Akienda kulala na mwacha alale kwanza, naosha vyombo, naosha nyumba, naosha mpaka curtain usiku ili asitake Mombasa Raha.
Ehe. Imagine. Ehe, na bwanake akisikia yeye anajipatia shughuli nyingi, anaweka movie ya 2 hours akimngojea. Yeye akiona bwana ameweka movie ya 2 hours, yeye anafanya nini? Anaweka githeri, anaweza kuchemsha maharagwe.
Na wacha niulize on behalf of married or not married women. When you get married, unajua eventually Mombasa Raha ni right ya bwana.
Si eventually.
Sasa unaogopa nini?
Si eventually. Nafikiri ni vile tunachukulia. Mi wanasema hivi, mtu yoyote ambaye anataka kutoroka Mombasa Raha ndani ya ndoa mpaka anaanza kujipatia shughuli kama hizo at the middle of the night, hajajua utamu wa Mombasa Raha.
Unaoshaje curtain katikati ya usiku?
Ndio nakwambia hajajua utamu wa Mombasa Raha. Alafu sasa kina mama leo naona mtaniangusha, mtafanya Anita ashinde hii war bure.
Hii nishashinda. Hii nishashinda.
Haujashinda, niko hapa kudefend na kupeana tips. Kwa hiyo mrembo anasema anaanza kupika githeri usiku ndio apate bwana amelala. Sikiza niwaambie, utamu wa Mombasa Raha ni saa zile nyinyi wawili mna enjoy. Na scenario nyingi naweza kukupatia leo vile huyu dem kitu anachopitia. Moja ni kuwa yeye ameshinda akipatia nani Mombasa Raha ile ya spidi, dakika moja amemaliza.
Mzee Mombasa Raha.
Ukipatia mtu Mombasa Raha dakika moja, dakika moja, dakika moja, ataitisha kila siku na mara kadhaa kwa usiku mmoja. Mimi nakwambia umpin down, umpeleke Mombasa Raha for over 1 hour. Kesho yeye ndo ataenda, ndo nakwambia kesho yeye ndo ataenda kutafuta curtains aoshe na githeri achemshe.
Kwani ni kazi?
Maanake anajua.
Tuongeange vitu realistic. Mombasa Raha wana wa kwani ni kazi mnafanya?
No, imagine it's very possible. Hivi ndo unafanya. Unaona hii mambo una stick to one position, in the next 2 minutes uko the same in one position, atamaliza haraka haraka. Lakini ukimpendua, uanze woman on top, uende side by side, man on top, umpindue mpaka hadi una the whole room umejazwa. Imagine kile saa zile unabadilisha position, yeye ana cool off, wewe unapanda. Ukibadilisha na cool off. So unless a cool off paka apande paka afike kilele, he will be stagnant. Unanielewa? Na hiyo is very taxing, is very demanding. By kesho nakwambia yeye ndo ataosha curtains na kuchemsha githeri. Sasa that's one of the tip I'm giving. Na kina mama wa ndoa uoye, musiniangushe. Mi sitaki Anita hii maneno. Ikifika Jumatano kuanzia saa 5 mpaka saa 12 mpaka saa 6, Anita hatakikani kuwin. Ni sisi ndo tunatakikana kuwin.
Sinafaa kuwin.
Tukijitetea hakuna.
Unajua mnafaa kuni encourage to marriage. Tuanze hapo. So mnaacha once in a while na win.
That's why I need to win for you to see the good things on this other side. If every time I'm losing, you're never going to cross this other side.
Is it, acha nikuulize, nani katika wanawake wenye wameolewa wenye kwenye ndoa wanasikiza watueleze. Mbona uogope Mombasa Raha? Is it that he's bad at it ama he's too good at it ama
Afiki Mombasa anamalizia Mlolongo.
hapa mlolongo hapa?
Hiyo inaweza kuwa sababu moja. Jamani, mmekubaliana mnaenda, so anakuacha hanging all the time. Ndio nasema huyu mrembo hajatambua utamu wa Mombasa Raha. Mombasa Raha, imagine kama ni kitu unakipenda na unaenjoy, utataka kukimbia kweli? If something is not right.
Too much of everything, too much of everything inakuwa poisonous.
I'm not saying too much of anything. I'm saying just enough. Paka huyu dema anaosha curtains na kuchemsha githeri usiku. Kuna shida fulani hapo bwana. So badala mimi kusomea wa mama wangu wa ndoa, pia kina baba na nyinyi muangalie. Mombasa Raha si yako wewe peke yako. Mombasa Raha ni yako wewe na bibi yako. Kama wewe unajienjoy ndo nakwambia tukiamua tunaenda Mombasa Raha tufike tafadhali. Heri tufike pale SGR inafika. Lakini mambo ya kumalizia Mlolongo ndo tunachemsha githeri na kuosha curtains usiku. Ala?
Hizi ndoa mtu anapiga githeri saa 6 ya usiku, uchawi hiyo. Tunachukua SMS zenyu kwa 22494. Kumbuka tuko kwenye Facebook Radio Jambo Kenya ama Twitter @RadioJamboKenya @Anitah Reay, hashtag kama kawaida ikiwa sema na Ray WCW. Na Gertrude, tukiendelea kuongea kuhusu Mombasa, kuna swali moja imekuja kwenye Twitter. Hataki niseme jina lake, lakini anasema Gertrude, rafiki yangu akienda Mombasa Raha anasikia uchungu sana. Kwa hivyo you hepa.
Kila wakati.
Wepa kwenda Mombasa Raha.
So shida inaweza kuwa wapi?
Okay, nimjibu huyo ama ningojee ingine?
Mjibu tu huyo kwanza.
Okay, sasa wajua Mombasa Raha na uchungu haziendi pamoja. Mombasa Raha ni raha raha throughout. Kama kuna uchungu kuna shida fulani. Na nikifikiria kitu kinaweza kuleta uchungu kwa mwanamke wakati wa Mombasa Raha, kitu ambacho nakumbuka sasa hivi ni hii condition inaitwa vaginismus. Vaginismus ni condition ile Miss Victoria anafunga kabisa, hata kwa gynecological examination haiwezi. Ukienda kwa daktari anaanza kukuexamine, vile wana examine hakuna kitu inaingia, hata inaitwaje hii tampons, hakuna kitu inaingia. Hasa na ukilazimisha, the more unalazimisha Mr.
Very much better.
Victor kuingia, the more painful it is. Okay, hasa kuna hata Kegel exercises zinaweza kusaidia kama ni hiyo vaginismus, lakini nenda kwa daktari kwanza akuambie what the problem is kwanza.
Shida iko wapi?
Alafu pia kuna conditions zingine kama infections. Hata hii simple infection kama thrush na yeast ikikuwa for a very long time, mwasho mwingi umekuwa inflamed, pia ukienda Mombasa Raha utasikia uchungu. Alafu shida zingine hata inaweza kuwa pia is a sign of cervical cancer or whatever it is. Lakini sitaki kusema una ugonjwa huu ama mwingine. Nenda kwa daktari, daktari akirule out medical condition, pengine tunaweza kusaidia njia nyingine. Na kitu kingine pia Mombasa Raha inaweza kufanyisha hiyo uchungu sana ni ukavu, kukauka ama dryness. Okay, yeah. Miss Victoria anatakikana kuwa tight with good elasticity, anatakikana kuwa warm, anatakikana kuwa wet. A combination. So ukiwa na hizo tatu nne, you have the best Miss Victoria in town. Unanielewa? Sasa kama wewe uko dry na watu wengi wanatumia products ama vitu vile vinafanyisha Miss Victoria ana dry ama wana over clean, wanatamper na pH balance, hasa inakuwa ni shida kwenda Mombasa Raha.
Haya, kuna mwingine hapa ametuma SMS anasema, mi naitwa Wendy na sipendi Mombasa Raha sababu bwanangu anataka round 6 lakini zote yafika tu mlolongo. Kila wakati najifanya niko naumwa na mgongo sababu anitoshelezi hata.
Sasa hiyo ndio shida nimesema. Sasa hiyo ndio shida nimesema. Okay, hizi round nyingi nyingi. Jamani, mkiwa katika ndoa si kuiba, ni yako and you have it for a very long time. Kwa nini tuachane na quantity tusiende kwa quality?
Yes, you do.
Badala kufanya mara 6 kwa usiku, fanya mara 1, mara 2, mara 3 kwa wiki. Lakini hiyo mara 1, mara 2, mara 3 counts. Unaelewa? Hasa ni hivi, kama vile nilivyosema at the beginning.
Okay.
Ukimpatia hii haraka haraka Mombasa Raha ya speed post hii italeta shida. Hii ni mbio quickie. I'm not supposed to say that on air. Unaelewa? Hasa inatakikana uchukue muda. Mwanzo kuna hii kitu tunasema phases in Mombasa Raha. Kuna kama phases kama 4 hivi. Kuna ya kwanza ambayo ni foreplay, na lazima wanawake wafanyiwe foreplay for over 20 minutes ndio mwili wetu ukuwe ready. Alafu ya pili ni excitement ambayo Mr. Victor anaingia Miss Victoria.
Si uanze kujiambia tu kwa akili unaenda Mombasa Raha, uanze kujiprepare.
Kuna hiyo pia.
Hiyo 20 minutes ni mingi.
Unaona sasa Anita, wewe mwanzo nyamaza. Wewe hujui vile mabwana saa nyingine ndani ya nyumba wana demand. Unaelewa? Alafu sasa ukifanyiwa foreplay nakwambia uko well lubricated. Miss Victoria inakaa kama balloon ama kibofu kile akijapulizwa, like a collapsed balloon. Alafu sasa Miss Victoria lazima aende through a certain phase ile inaitwa tenting. Tenting ni kama vile unapuliza balloon inakuwa pana, ikishakuwa pana inakuwa wetter, inakuwa warm. Sasa wakati huo ndio kwenda Mombasa Raha. Lakini kama umeshika shika hivi, umevuta nywele, unaambia fungua, si ufungue niingie. Kama hiyo ndio foreplay, fungua niingie. Utasikia uchungu na atamalizia mlolongo na hakuna mtu ataenjoy. Kuna sababu kwa nini kina mama wanaosha curtains usiku na wanachemsha githeri wakikungojea ulale. Mambo ni kama hayo.
Aya, toka tukichukua simu zenyu kwa 0204445 975 ni 0204445 975. Gertrude, hamjambo, niko na shida kidogo. Nimeoa na tunapendana sana na mke wangu, lakini ikifika Mombasa Raha mke wangu analalamika eti namuumiza. Anasema yeye amechoka na kabisa ameshindwa na hiyo maneno. Anauliza kuna venye anaweza saidika apunguze Mr. Victor.
Ati Mr. Victor kwa ndogo. Kina mama msimletee mchezo. We've had this discussion before. Unajua Anita, saa zingine ndo nasema leo watakufanyisha wewe ushinde bure. Saa zingine wamama wako ndani ya ndoa wananiangusha vibaya, kama leo hivi na huyu mrembo yule wa kwanza na huyu tena. Sikizeni niwaambie kina mama, Kama wewe ni mwanamke uko kwenye ndoa, na wacha hata kwenye mwanamke aliyezaa, ukishazaa tu immediately uenuke, unapewa mtoto hapa tumboni. Sasa zile una deliver placenta wanakupatia mtoto, ndio usijue ni nini inaendelea huko chini. Okay? Ukiangalia kile kichwa, hebu nielezee hicho kichwa kimetoka wapi? Si unless ni operation, hicho kichwa kimetoka wapi? Si kimetoka kwa Miss Victoria. Hasa unaweza kuniambia Anita, kuna Mr. Victor kubwa dunia hii ina kubwa kushinda kichwa ya mtoto akizaliwa?
Bas, jibu imetosha. Eliza ukiwa Cherangani.
Mambo ni Tarehe na Gertrude.
Poa.
Niko na rafiki yangu hapa ameniambia nimuulizie swali.
Muulizie kabisa.
Anasema hivi, ati yeye wakati ako Mombasa Raha huyu bwana yake huwa anapenda kuachilia achilia ile inaitwa hewa mbaya. Sasa afanye aendelee kuchemsha githeri.
Sasa hebu rephrase that question. Ati hii mama kwa ya kuulizia ndugu jirani na marafiki. Eti bwana yake anapenda kufanya nini?
Eliza utasaidiwa.
Aki tena Anita, wewe na hawa sasa, huyo ni mtu wako wa Radio Jambo.
Rosi ukiwa Bungoma.
How are you?
Fine.
Gertrude, haki nimekumiss ma'am.
Hata pia mimi nimewamiss woye.
Sasa unajua nini Anita na Gertrude? Mombasa Raha inatakanga unajiachilia, bwana anajiachilia. Alafu wanaume wenye wanaendanga Mombasa Raha sekundi 30 anapumua pumua kama ng'ombe, anatoa jasho kama ametoa maji. Wanaume kama hao mimi Rosi wanaweka blacklist wasinitafute in short.
Ui, Anita, tutafutwa kazi.
Rogers ukiwa Eldoret.
Tutafutwa kazi leo.
Yes, Anita Reay.
Yes, Rogers.
We. Nakwambia Eldoret watu wanacheka. Hiyo ndio kwanza, wacha niombe kwanza Gertrude
Tunawasaidia kitu.
Ehe, niambie.
kazi. Nakwambia nataka nipatie kazi, wanaume wako na shida.
Ehe.
Na mimi niko kando kabisa, mimi nataka nikuwe nisaidie. Aniuzie pia dawa inaitwa Coke.
Coffee, nataka instant coffee.
Maxi Coffee.
Anauza pesa ngapi? Mimi nataka nikomboe kwake nikiuzia wanaume huku hivi ndio wasipike githeri usiku. Nagoja.
Aya, endelea kutegea Gertrude, atakuwa akipatiana namba yake au unaweza mpigia simu mzungumze. Sasa amsaidie Liza tukiwa serious tusicheke.
Alikuwa anaachilia nini kwanza?
Mzee pale mbaya.
Aki tena. Anita, naweza jibu hiyo swali pia kabla kufutwa kazi, bila kufutwa kazi?
Sioni.
Sio
Anauliza Gertrude, mtu anafaa kwenda Mombasa Raha mara ngapi kwa wiki? Ni mwanamke anauliza sababu anasema yeye wanakosana na bwanake sana.
kwa sababu ya frequency. Okay, kama nilivyosema, na hiyo ni swali huwa inaulizwa mara nyingi sana. Hakuna mahali pameandikwa kila Jumatatu naenda Mombasa Raha ama unatakana kwenda mara 7 ama mara 1. Ni wewe mwenyewe kulingana na situation na circumstances zako. Unaelewa? Kama nurse ako shift ya usiku, huwezi kumwambia lazima uende Mombasa Raha, alafu bwana yake anafanya kazi ya kawaida. So usiku bibi ameenda, bwana ameingia. Hasa wewe mwenyewe lazima utafute frequency yako, yaani wakati wako mwenyewe. Lakini average mi wanasema mara 3 hivi. Average mara 3, mara 2 pia ni sawa. Okay? Mara 5 wiki zingine, mara 2 wiki zingine, na kuna ile wiki ya kupumzika kama umepata damu yako ya miezi. Na wewe ni mwanamke aina ile wakati wa damu ya miezi unachukua break, unamalizana na hiyo shughuli alafu unarudi. Okay? So hakuna ile. Lakini by the time ukiona wiki mzima haujaenda Mombasa Raha, the next week plan, schedule Mombasa Raha. Utasema okay, Jumatatu nitaanza kumfungia fungia macho, kukaa mbele yake, kufungua maguu by accident, kuangusha kalamu na kudrop it like it's hot. Unanielewa vile nasema? Hasa you schedule, especially after the whole week from Sunday to Sunday haukuenda Mombasa Raha. The next week plan it. Okay? Maanake mimi nimeambia watu wengi sana, Anita, na mtu ambaye ashakuja kwa mikutano yangu, semina zangu za wanawake anajua. Mwanamke ukiwa kwenye ndoa, you have to have 3 types of Mombasa Raha. You have to have it, lazima ile Mombasa Raha tu unamfanyia yeye, maanake hujisikii, maanake wao wanatamani Mombasa Raha zaidi ya sisi.
Wanawake.
Alafu ingine ni ile special, roho zimeshikana mpaka unaona the color red, Unaelewa? Alafu kuna hii ingine ambayo sasa ukijua yenyewe, mimi next week nitaenda out of town kufanya kazi, nataka nikitoka hapa nataka kuhakikisha bwana yangu ako sorted.
Yai. Ako sorted.
So unaischedule, unaiplan, na hiyo ni premeditated, ni lazima upange mambo mpaka vile akija ndani ya nyumba vile utamkaribisha, nguo ile utavaa, si kwenda kulala na kwa kuna nini na t-shirt imeandikwa kulipa ushuru.
Sengenge ni ng'ombe.
Siku hizi watu wanavaa kulipa ushuru ni kujitegemea.
Kai.
Unaona?
Na unataka tu kwenda kulala. Ai wanawake.
Exactly.
Tunachukua simu zenyu kwa 0204445 975, 0204445 975. Nataka kama uko na swali kuhusu Mombasa Raha, unataka mawaidha kutoka kwa Gertrude. Unajua leo nimecheka yangu yote. Eliza, hiyo swali yako ilikuwa ngumu kidogo. Hiyo ni kitu mnafaa mkae mzungumze kama familia.
Ah, badilisha menu bwana Eliza. Badilisha menu. Wewe kama unampatia githeri alafu the next day unampatia maharagwe na ugali, alafu siku nyingine unampatia kunde, alafu ingine badilisha menu pia. Alafu mambo ya kufanya mazoezi pia. Eh?
Ningeomba mtu asishibe sana pia
Mombasa kama umeshiba maji na ipandi. Na njaa, ukiwa na njaa pia upandi.
Ambani ikiwa Limuruti. Ambani ikiwa Limuruti.
Hello, Anitah Reay.
Yes.
Salimia Gertrude.
Nimesalimika, asante.
Okay, nilikuwa kuna rafiki yangu alinituma hapa nimuulizie swali.
Uliza.
Uliza kabisa.
Anasema anafanya kazi ya usiku na asubuhi akirudi bibi yake anachukua vyombo kila kitu, watoto, anaenda mtoni kuosha na kufua mpaka jioni ndiye anarudi.
Haya.
Sasa mtu kama wewe atasaidika vipi?
Eti anaosha vyombo na kufua nguo the whole day mpaka jioni.
Na anaenda mpaka na watoto, ndio jioni ikifika bwana yake anataka kurudi kazi, sasa yeye ndiye anarudi nyumbani.
Hebu nikuulize, hii mto iko nimejificha kidogo, kuna manyasi manyasi hapo ama ni mto iko open?
Naona kwenye akili yako inaenda si.
Hata kama ni mahali iko open, lakini anaenda anachukua muda hii yote bila kurudi nyumbani, na anajua ni lazima kama ni Mombasa Raha mzee yake anahitaji yeah.
Na huyu bibi yako anakuambianga kwa nini anaenda mtoni?
Sasa ni hiyo mambo ya kuogopa, labda hiyo Mombasa Raha ndiye anatoroka akienda mtoni kila siku.
Bado ni bibi ya jirani, bado ni bibi ya jirani lakini
Na hii shida ilianza lini?
Ni rafiki yangu yeah.
okay.
Hii shida ilianza lini?
Anasema kutoka kitambo, tangu waoane ako na watoto wawili, lakini bado anamfanyia hivyo. Sasa anashindwa afanye nini?
Aya, sawa sawa, Gertrude atakuwa akikupatia mawaidha.
Okay, tutapeana usaidizi.
Naomi ukiwa Utawala, pole sana mami. Tupigie simu, nataka kuchukua simu zenyu za mwisho kwa 020 44 45 975, 020 44 45 975. Skola ukiwa Athi River,
Habari zenu hapo studio.
Nzuri sana.
tuko salama kabisa mami.
Mimi nasema nilikuwa na shida kama hiyo. Sasa mimi nilikuwa na mtu, alafu sasa wakati wa Mombasa dakika hata haijaisha, huyo mtu amesweta amesweta, amekuwa ni kama gunia kwangu. Mimi ilibidi mpaka ninamtoa tu namruza kwa lazima. Sasa nilikuwa tu nangoja wakati anaendelea, mimi naenda kwa mfuko wake tu namuiba pesa, kwa sababu bila kufanya hakuwa ananipatia. Sasa nabidi namdanganya ati nitaenda meeting anipatie nini, anipatie fare. Mimi naenda tu kujitafutia yangu kwingine,
Unaenda kujitafutia Mombasa Raha kwingine?
si ndio? Sasa na hawezi, ajui.
Si umfundishe.
Eti hajui, unamaanisha nini hajui?
Nilijaribu nikashindwa.
Unamaanisha nini hajui? Ako na Mr. Victor?
Sijui, lakini ajui, unaona hata kukusumbua tu kila mara kila mara, lakini ajui, after one minute is over.
Hana Mr. Victor? Ah.
Nchi. Karo ukiwa Viga, pole sana. Hey, Juma ukiwa Dandora.
Habari yako ni tarehe
Niko salama kabisa Juma.
na Gertrude Bongea, habari ya leo.
Mzuri sana, asanti.
Hapa ni kucheka tu ndio tumecheka kuhusu hiyo vile watu wanahepa hepa maswali. Mtu akipiga simu hapo inafaa ajisemee tu yeye mwenyewe, si kusema ati nimetumwa.
Hawawezi kubali kusema.
Hiyo nimeona ni uongo.
Lakini ni sawa, ni sawa, jirani anaweza kukutuma na utuambie.
Sio. Oh, lakini mimi naye nilikuwa nauliza swali.
Ehe.
Sasa kuna shida hiyo nasikia watu wakisema sana. Wanaume sijui anaenda dakika 2 wamechoka, sijui dakika 3. Nao wenyewe hawapei mabwana zao chakula yenye inafaa mtu apate nguvu vizuri. Sasa hapo unaweza washauri aje? Juu inafaa chakula yenye mtu anakula inafaa ndio inasaidia kwa nguvu, lakini mtu unapikiwa mchele ama chai saa zingine Chapati, vitu kama hizo mtu anaweza toa nguvu wapi?
Sawa sawa, asante sana Juma. Mary ukiwa Kisumu?